Naam, mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, na wakaribisheni kufuata habari zetu kwa siku ya leo kupitia chaneli yetu. Tuanze habari zetu na huko Uvira ambako mtoto mmoja wa umri wa miaka 11 amefariki baada ya kuungulia ndani ya nyumba, huku pesa, pikipiki na silaha pia vyote vimeteketea ndani baada ya mlipuko wa moto usio wa kawaida maarufu msarara ndani ya manispaa ya Kalondo mjini Uvira siku ya 4 ya tarehe 25 Septemba 2025. Kwake Dunia Amisi, mratibu wa vuguvugu Machozi ya Raia mjini Uvira, ameanza kwanza kutoa mkono wa pole kwa familia iliyokumbwa na janga hilo, huku pia ametoa mwangaza juu ya namna ajali hiyo ilivyotokea.
Ndio ilikuwa jana ma roe ndio moto isiyojulikana kwenye litoka. Hatuwezi sema kama ni kura, hatuwezi sema kama ni vitu vilungula mnyumba. Nyumba tu iliwaka moto, nyumba kuwaka moto ilikuwa zero heure, familia yote ilikuwa mule ndani na lala. Saa nyumba iliwaka moto vile, baba akakuwa suple kwanza sauver watoto wa moya, akatupa, akatoa mama, akatoa watoto, mais vitu vingine vyote vya thamani sana vikajikuta vinalungulia mule mnyumba, na y compris mtoto wa miaka 11 alilungula, moto mbili zililungula, mbuzi mbili zililungula na vingine vitu vya samani vililungula mule. Na ule baba mwenye wale watoto alikuwa ni jeshi, alikuwa major, bunduki yake hayo peke ililungula mule ndani na mateni. Bahati mzuri naye alikuwa anataka tena lungula mule, alikuwa anataka ende asauve huyu mtoto malikufa, moto ikakuwa ya mingi, akataka kufia mule, na heureusement bakakuya bakakia mkamata, bajirani bakakia mfanyia secours, bajirani bakakia mfanyia secours. Hivi saa hii ule baba eko kwa hospitali ya ku centre de santé Ishara za Mungu, Kilibula ndio kwenye iko.
Mnawaza inaweza kuwa nini hiyo? Ni moto ya aina gani? Je, ni ya umeme?
Ile ni moto yenye tunaita msarara, parce que ile moto ijulikani kutoka, ni moto yenye tu ilitokelezea munyumba. Amuna munyumba ule baba masiku kura iko nafika amo, amuna amukukua essence ya sasa bidon zitawaka, mais ni moto tu ilitoka tu kwenye ilianzia. Tena cha ajabu moto ikaanzia musalo, moto inaanzia musalo, ndio ilikuwa problème yenye ikaanza ikafikia ile, na njo akapoteza vile vitu vyote ule majoro wa FARDC. Vraiment tunatoa sana mkono wa makiwa kwake. Ule mtoto mwenye alikufa jina yake Tambwe, jina yake Tambwe wa miaka 11.
Hata hivyo, upande mwingine ameomba kwa serikali ya jimbo na ile ya muji wa Uvira kuwajia na misaada wahanga hao wa moto.
Uvira sarara inakuwa mingi parce que sie ba scientifique hatukwaki tunaitika kama bulozi inakuwaka. Mais hapo Uvira tuna vivre sana scène ya mamisarara. Unatoa tu nyumba iliko mzuri, mais unakia jikuta nyumba inawaka, hujui moto ilitoka wapi. Ile ni terme, mais hatuyajua kama ni uchawi ama kama ni nini. C'est pourquoi tuko tunacondamner gouvernement yetu ya Congo. Pourquoi fasi zingine unakutaka fasi beko na vipuliza moto. Moto ikishawaka vile unajikuta kunakuwa ile magari za kuzimisha moto zinakuya zinazimisha moto na zinasauver maisha ya watu. Mais hapa kwetu tuko tunaona saa vile serikali yetu hayakuwa na teknolojia ya mingi sana juu ya kusauver batu wenye biko nenda wanakufa mazingira ya kutatanisha. C'est pourquoi sie hatuwezi sema kama bulozi inakuwaka, mais tunajua tu kama Mungu anakuwaka na anatendaka kazi. Kama kweli ile serikali ilishaona kama moto inakuwa menace kwa population, pourquoi haiwezi uza magari za kuwa nazima moto vile wanahitaji zima moto? Pourquoi haiwezi tafuta ma anti-incendie ya kukuwa nazimisha moto? Mais tuna regretter sana parce que hii miaka yote Uvira haiko inapita semaine mbili ama semaine moja nyumba ya waka moto. Mais tunashangala serikali haifanye nguvu juu ya kukuwa nauza vile zima moto, juu ya kukuwa nazimisha moto yenye iko na waka manyumba. Situation haikuaffecter bajirani, moto iliwakia tu nyumba ikalunguza tu nyumba yake yeye peke, parce que bajirani walikianza zimisha zimisha moto munyumba, mais ilikuwa ilishakuwa trop tard. Mpaka saa hii baba hayajitambua, mpaka saa yangali kwa hospitali. Tunasikiaka lakini hatuna maprécisions, tunajua tu ni musarara ambayo ambayo iliwaka, tunajua tu ni msarara. C'est pourquoi tuko tunafuatilia, tungali tunafuatilia mengine kuhusu hiyo ajali, tunaweza wajulisha hata kesho, lakini sisi kama vuguvugu la Machozi ya Raia tunatoa pole sana kwa ile familia na tunacompatir nayo.
Tuangazie na huko Misisi ambako mtu mmoja amefariki baada ya kupigwa risasi na watu ambao bado kujulikana kwenye kijiji cha Misisi, sekta ya Nganja, tarafani Fizi, siku ya 4 ya tarehe 25 Septemba 2025 kwenye muda wa mchana. Kwa mujibu wa habari tulizonazo kwa sasa zaeleza kwamba hali ya usalama si yenye kuridhisha katika kijiji cha Misisi kwa vile kila saa risasi zinaripotiwa kusikika kwa kila mara. Mmoja kati ya wanamemba wa familia ya marehemu anaonesha hapa namna kifo hicho kilivyotokea.
Tuko pana mzoga wa ndugu yetu Mzimba kufa kusudi anadaiwa deni na ndugu yake Mzimba mwingine alienda kumfungisha kwa Babishambuke kule Kakyo kwa Alfa Bebe. Bo aliacha anafanya maakte, alipofanya akte siku zikapita. Mwili siku kupita ilifanya machi ikarudilia tena mpaka bamutafute utasibire pe. Na leo environ de 23h masasi ilipolia pale tulikuta mzoga unakufa, ni ule ule bwana anakufa. Sisi tuko muregre kubwa, tunaweza sema mchanganyiko wa serikali, hivi vikundi vya wa mabandia, nasema bila boka mabandia, mwenye kuwa na deni, mwenye kukimbia deni, mwenye kuwa na probleme anaingia asema nakuwa mfa bebe, nakuwa mai mai, nakuwa mzalendo, bote c'est désordre. C'est-à-dire bila Bishambuke, bila kukamata ma disposition mzuri, hapa moto itawaka. Tu juste siwezi changa habari mbili. Juzi Bishambuke na bazalendo balianza kupigana masasi tena, banapiga mtu mwe banaita Mandela Muzimba, bakaenda kutupa tena kule ule ule Bishambuke. Alors environ hapa bila kukamata ma disposition mzuri, moto iko na waka hapa. Alors ile vraiment tujaribu kuona ma service concerné ya sécurité bakamate disposition, bila vile vita iko nazuka hapa kesho, si kesho, kesho kutu. Alors haitakuwa sawa. Ule mwingine mzima mweba alipiga juzi ni mwingine mtoto wa Mubembe, c'est pas jusque là. Sisi hatuna madai ya Banyarwanda. A défaut batuambie kama banashindwa kutugérer, twende kwa M23.
Na uongozi wa shirika la raia ndani ya sekta ya Nganja umelaani vikali kitendo hicho, huku ukiomba serikali kufanya kila liwezekanalo ili kuendelea kupiganisha mauaji ya raia kiolela.
Ni Basa Fido, vice coordo wa Nouvelle Société Civile wa secteur ya Nganja. Hii hali inatufunza bibaya sana kwa hali ambayo tuko nao mjini jinsi iko natembea, na tungana nungunika sana kuona hii hali ambayo tunashalalamika mara mingi abibadiliki. Huyu ni mtu wa tatu ambaye na wao kwa risasi, kwa kuona wenyewe wenzetu walisemaka sema watatulinda, lakini batandukeukia tena beko na uwa raia biko sa hakuna yoyote ambaye anaweza tetea raia. Tuko na regret sana kwa hii kifo ambayo iko inaonekana. Uchunguzi unafanyika. Mwenye alitumana kupiga risasi naye ashakamatiwa na mwenye alipigana baasha mkamata wote wawili huko kumikono ya auditora. Daire mwii kipindi mawazo yangu mlikuwa nasema bingekuwa asema beko natumikisha sheria bale batu bangewawa mbele ya watu wengine kusudi bapatie bengine boka kusudi mambo ishimamie pale.
Na huko Mukera ni kwamba mtu mmoja amejeruhiwa vikali kwa risasi zilizokuwa napigwa nalo jeshi la taifa FARDC siku ya 4 ya tarehe 25 Septemba 2025 kwenye kijiji cha Mukera, sekta ya Mutambala, tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Mukera Mboka Ishie Tumbula 13 amekemea mara tena kitendo hicho katika eneo lake. Kwenye mahojiano na chaneli yako kwenye laini ya simu namba 1 uyo wa kijiji cha Mukera na kando kando, ametaja kupokea kwa masikitiko tukio hilo halifu dhidi ya raia asiye na hatia. Ili kutaka kufahamu chanzo cha mkasa huo, Mboka Ishie Tumbula wa 13 ametoa picha halisi ya hali ilivyokuwa.
Eneo za kwangu asubuhi, wanajeshi walipanda Rugezi na baada ya kupanda Rugezi wakaenda wanapiga masasi kiolela barabarani, alafu hadi masasi haya yakaumiza kijana mmoja hivi yuko natunziwa kwenye kituo cha afya.
Chanzo kabisa cha wao kupiga ilikuwa nini kabisa?
Hakuna chanzo hata moja, ndugu mtangazaji. Wao walikuwa wakienda Rugezi na wakaenda wanapiga masasi njia yote ovyo ovyo tu, hakukuwa kisa hata kimoja kile, hakukuwa katika huo msafara. Hayo masasi ambayo piga piga kiolela ndo moja ikakwenda kumpata bahati mbaya yule msichana. Ndiyo hali kama na hayo inasumbua sana wakaaji, sababu baada ya kusikia milio walipiga masase kama vile watu wenye kuwa ndani ya shamba ya vita wakipigana na wenzie, alafu ilisumbua sana wakaaji. Baada ya kufuatilia kwenda kutambua ya kama ni wale wa askari wanaopanda milimani shamba la vita, alafu watu wakatuliza kidogo mioyo. Ndugu mtangazaji, hapa Mukera tuna shida kubwa. Jeshi hii haitii viongozi wake, ndio shida kubwa ambayo tunayo.
Mwishowe huyu ameongeza kuwa tayari vikao vya usalama vinaendelea kufanyika ila bila mafanikio yoyote kutokana na hali hiyo.
Vikao vya usalama, ndugu mtangazaji, na vitishaka kila mara na suluhisho ambazo zinatokana ndani ya kikao ya usalama, wandugu huwa watu wanaheshimia zaidi. Ndio ujumbe wangu kwa viongozi vya kijeshi, watambue kama kazi ya jeshi ni kukinga nchi na mipaka yake na kukinga wananchi na mali ya wananchi. Alafu wanabidi wazingatie hilo shurti ambalo walijitolea kwa kukinga raia na mali yake yote, na waangalie namna gani wanaweza wakadhibiti wanajeshi wao waheshimu haki ya kibinadamu.
Shughuli za masomo na zingine zote zimefanyika hivyo kabisa kama kawaida.
Ndiyo, baada ya watu kutambua ya kama ni wanajeshi wanaopanda milimani, shughuli zote zilitumikiwa kama vile kawaida. Ndugu mtangazaji, hali kama na hiyo itarudisha Mukera nyuma kabisa ya maendeleo. Alafu ndo maana tunazidi kupaza sauti kwa wakuu viongozi ili waingilie hili kati, ili wakaaji wa Mukera wapate amani ya kudumu kama vile vijiji vingine.
Tukamilishe habari zetu na habari za huko Baraka zisemazo kwamba uongozi wa Aveni Msafiri kata la Kalinga Sud umeomba kwa wakuu viongozi husika na usalama katika muji wa Baraka kuwa natuma vikosi vya wanajeshi wapiga doria kwenye maeneo yote ya Kalinga Sud, hasa kwenye eneo lake, kwani kunakuwa na vikundi vya watu ambavyo vinakuwa vikipokonya simu na pesa kwa raia. Akizungumza nasi Bwana Malashi Luitela, chef d'aveni wa eneo hilo la Aveni Msafiri, anaonesha hapa vitendo ambavyo raia wa eneo lake waendelea kutendewa.
Ni yale ambayo yanajitokeza mara kwa mara hapa kati ya avenue yetu Msafiri, kuna kakiwanja kanaitiwa Jibale hapa. Huko na kwa vikundi vingi vingi vya wa vijana wenye wanashikilia silaha pale, wako nasumbua sana watu, wanapora watu pesa, wananyang'anya pia na simu zao, hata viatu. Kuna ambao washaripotia wananyang'anywa vitu kama hivyo. Hizo ripoti tuko nazipatapata, wakati tunakia pata hizo ripoti na retare, tunaingia kufuatilia hayo mambo, tunakuta wale wezi washa kwenda. Lakini ilikuwa siku ya tatu niliandikiwa message na mtu mmoja wa jirani ambao fasi walikuwa napora, kaniambia kama wanazidi tena kupora watu pale. Nitoka ndani ya nyumba na saa 3:30 nikafuatilia mambo, nakuta wezi wako pale kwa wanasumbua watu. Kawauliza, nyinyi ambao mnanyang'anya watu simu na pesa ni wanani? Aseme wewe ni nani? Kasema mimi ni chef d'avenue. Mwache mambo kama hayo. Mtu akishatiliwa kuwa jeshi anatakiwa kuchunga raia na mali yake yote, sio mambo kama hayo. Achani watu waende. Aseme hapana, wewe endelea na safari yako, kama sivyo tutakurushia masasi. Sasa nilikuwa na ile hali ya woga, nilikuwa peke yangu tena usiku, na walikuwa vijana watatu. Mpaka kisi nitoka pale nikaenda kamata simu, sikuwa na simu hiyo sana, nikaanza andikia ngazi husika, na najua hapakuwa jinsi wakifanya ile intervention. Ni hiyo ni ombi ambayo tunaweza lomba ku vyombo husika vya usalama bizidi ku renforcer na sécurité mu avenue yetu, aiza surtout Mkalinga Sud. Siwezi kamilisha kama alikuwa FARDC wala wazalendo, juu kwanza walikuwa watu wenye kuongea na hali ya ulevi, walikuwa moja wako kwenye kilote na wa vijana tu wafanani kuwa na hali moja kuwa kama watu wanaweza linda usalama wale. Mbo mimi naweza omba mkila avenue aiza makartie fulani wawe na deployer amo wanatuma mo vikosi binaweza saidia raia juu siendelee kupata matatizo kama hayo.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndipo kabisa tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku ya leo. Tunakusamini kwa kutufuata mwanzo hadi tamati wa habari hizi. Tunakusii mara tena usikosi kukomenti, kulike na kushare kwa wengine. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na kutakia kila la heri, nasema kwa heri.